Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yailiyomo mpango mpya kwa Afrika. Tunapiga jicho mpango wa kufanya biashara unaonuia kupunguza kodi kwa bidhaa za Afrika zinazoingia katika soko la Uingereza. Baadaye mgombea wa urais aliyeshindwa katika uchaguzi zilizokamilika nchini Kenya awasilisha kesi katika mahakama ya upeo. Kisha mfumuko wa bei wa juu zaidi waendelea kunakiliwa kote duniani baada ya miongo kadhaa na kupelekea benki kuu za mataifa ya Afrika kutafuta suluhu yake. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masalam popote ulipo, karibu kwa toleo la leo. Makala inaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Lynace Mwashigadi. Tuanze. Uingereza imezindua mpango mpya wa kufanya biashara na mataifa yanayoendelea baada ya kujiondoa kutoka muungano wa bara Ulaya, mfumo utakaopunguza kodi kwa mamia ya bidhaa katika juhudi za kuimarisha uhusiano wa kibiashara. Bidhaa kama vile nguo, viatu, bidhaa za kilimo kama kahawa zitanufaika kutokana na kutozwa ushuru wa chini. Hii ina maana kwamba asilimia 99 ya bidhaa zinazoagizwa kutoka Afrika zikiingia Uingereza bila ushuru. Bidhaa kutoka Afrika hata hivyo huchangia asilimia 2.5 ya jumla ya bidhaa zinazoagizwa ama zinazoingizwa Uingereza. Mataifa 9 barani Afrika yakiwemo Kenya, Afrika Kusini na Ghana ni kati ya mataifa yaliyoweka Uingereza kama kilele cha soko la bidhaa zao nje ya nchi. Katika taarifa yake, katibu wa biashara ya kimataifa Anne Marie Trevelyan alisema kwamba wafanyabiashara wa Uingereza wanaweza kutazamia kupunguzwa kwa utepe na gharama za chini, kutoa motisha kwa makampuni kuagiza bidhaa kutoka nchi zinazoendelea. Awali nimezungumza na John Ulanga, mkurugenzi wa shirika la Trademark katika eneo la Afrika Mashariki na ya Kati. Nilianza kwa kumuuliza mpango huu wa kupunguza kodi kwa bidhaa za Afrika katika soko la Uingereza litakuwa na athari gani? Tumsikize.
Hatua hii itakuwa na athari nzuri sana kwa bara la Afrika na nchi zinazoendelea kwa ujumla, kwa sababu maana yake itaongeza ushindani wa bidhaa zinazotoka Afrika na nchi zinazoendelea na kuongeza uwezo wa nchi za Afrika kuuza zaidi Uingereza.
Labda faida na thamani inayotokana na hatua kama hii itafikia vipi wazalishaji wa chini, yani wakulima kule mashinani?
Ili faida hizi ziweze kuwafikia wakulima hasa wale walioko mashinani, maanake ni lazima nchi za Afrika ziongeze uwekezaji katika viwanda unaongeza thamani ya bidhaa za kilimo na kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unaleta muunganiko au tuseme backward linkage na bidhaa zinazozalishwa na wakulima katika bara la Afrika.
Na kando na mboga na matunda uliyotaja, ni bidhaa gani zinazolengwa hasa katika mkataba huu?
Bado kuna taarifa nyingi haziko bado katika mitandao, katika taarifa mbalimbali, lakini tunazungumzia mboga na matunda, inaweza ikawa ni nyanya, vitunguu. Kwa mfano nimeona yanasema bidhaa za vitunguu zinazotoka Senegal zitapunguzwa kodi kwa 8%. Tunazungumzia bidhaa kama maua yanayotoka Ethiopia yatapungua kwa 8%, lakini hata bidhaa za nguo zinazotoka katika nchi nyingine, bidhaa za kilimo kwa ujumla, hata baadhi ya bidhaa za viwandani zipo katika mpango huu.
Tukuze kiwango hiki kivipi ili kiweze kuwa zaidi?
Mimi katika taasisi yangu Trademark East Africa, Uingereza imekuwa actually moja kati ya nchi wafadhili wakubwa wanaosaidia Trademark East Africa ili iweze kuboresha mazingira ya biashara kati ya Afrika na nchi nyingine za dunia. Kwa hiyo ili tuweze kuuza zaidi Uingereza, maana yake nchi za Afrika, nchi zinazoendelea, lazima kwanza tuboreshe miundombinu, tuboreshe ubora wa bidhaa na tuhakikishe tunatengeneza mnyororo wa thamani zaidi ya nchi moja, yani tuseme regional value chains. Tuweze kukuza ushirikiano wa kibiashara katika baina ya nchi za Afrika na kuunganisha ushirikiano huo na nchi ya Uingereza. Huu ni mfano mmoja, lakini nafikiri kuna mambo mengi yanaweza kufanyika.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mgombea wa urais wa muungano wa Azimio nchini Kenya, Raila Odinga amewasilisha rasmi ombi la kupinga uchaguzi wa William Ruto kuwa rais mteule. Wafuasi wa Raila walifika nje ya mahakama huku mamia ya polisi wakidumisha usalama. Majaji wa mahakama kuu watakuwa hadi na Septemba tarehe 4 mwaka huu kutoa uamuzi wao kuhusu ombi hilo. Alafu Ethiopia imeanza mchakato wa kuuza makampuni 8 ya kuchakata sukari yanayomilikiwa na serikali kwa Wawekezaji wa kibinafsi. Hatua hii inatarajiwa kusaidia kama makampuni hayo kuimarisha uzalishaji wa sukari ili kutosheleza hitaji la nyumbani na kupunguza utegemezi katika kuagiza bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi. Alafu polisi kaskazini magharibi mwa Uganda wanachunguza vifo vya watu zaidi ya 10 wanaoshukiwa kufariki baada ya kunywa pombe iliyotengenezwa nchini humo inadaiwa kuwa na sumu. Washukiwa wanne wametiwa mbaroni na kiwanda ambacho pombe hiyo ilikuwa ikitengenezwa kufungwa huku uchunguzi ukiendelea. Mnamo mwaka 2010 takriban watu 80 walikufa kusini magharibi mwa Uganda baada ya kunywa pombe iliyokuwa na methanol. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde hatua hitajika za kukabili mfumuko wa bei na kutetereka kwa uchumi unaendelea kunakiliwa kote barani Afrika. Tusonge mbele. Benki kuu mbalimbali zimekuwa zikiongeza viwango vyake vya riba ili kudhibiti mfumuko wa bei unaozidi kuongezeka kila uchao. Siku chache zilizopita, Ghana ilikuwa taifa la hivi punde barani kuongeza viwango vyake vya riba, ikipandisha viwango vya riba kwa asilimia 3 na kufikia asilimia 22, hatua iliyotekelezwa baada ya kipindi cha miaka 20. Aidha, hatua hii inalenga kupambana na kupanda kwa mfumuko wa bei, lakini hatua hii pekee inatosha kupiga jeki thamani ya sarafu yake ambayo inaendelea kuporomoka. Nchi nyingine ambazo zimechukua njia sawa na hiyo ni pamoja na Gambia, Nigeria, Namibia na Afrika Kusini. Aidha, kando na hayo, bei ya bidhaa pia zimekuwa zikipanda mno. Sudan kwa sasa ina mfumuko wa bei ya juu zaidi barani ukifikia asilimia 245. Kile ambacho serikali inatazamia kufanya ndani ya miezi ijayo itakuwa muhimu kwa ufufuzi wa uchumi. Benki ya Dunia inakadiria kuwa uchumi wa Afrika utakuwa kwa asilimia 3.9 mwaka 2023. Awali nimezungumza na Donald Mmari, mchumi na pia mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti la REPOA. Nilianza kwa kumuuliza kupanda kwa viwango vya riba kunamaanisha nini haswa kwa mwananchi. Tumsikize.
Kwa mwananchi wa kawaida maana yake ni kwamba viwango vya riba vikipanda huenda ikasababisha gharama za mikopo zikawa juu na ikasababisha mzunguko wa fedha ukapungua. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakaona mzunguko wa fedha ukianza kupungua na hivyo kupunguza ile kasi ya matumizi na mahitaji. Pamoja na uwekezaji wa miradi mipya unaweza ukapungua kidogo kama riba zinapanda sana.
Je, kuongezwa viwango vya riba kunasaidia vipi hasa katika kuleta utulivu katika uchumi?
Kimsingi riba ikiongezeka, manake kama inaweza kupunguza ukuaji wa mikopo kwa mfano na kupunguza kwa mzunguko wa fedha, manake inaweza kupunguza mfumuko wa bei. Kwa hiyo na benki nyingi hasa benki kuu za nchi mbalimbali huwa zinatumia sana riba katika kudhibiti mfumuko wa bei, yani inflation.
Je, tunaweza kutarajia mfumuko wa bei kuendelea kupanda katika miezi ijayo?
Dalili zimekuwa hivyo. Kama ukiona mfumuko wa bei umekuwa ukipanda kwa nchi nyingi za Afrika na duniani pia, na hii inatokana na kuharibika au kuvurugika kwa mnyororo wa thamani na uzalishaji katika nchi mbalimbali baada ya zile restrictions za uviko 19 kuondolewa, lakini pia vita ya Urusi na Ukraine imesababisha kukosekana kwa baadhi ya bidhaa muhimu ikiwa ni pamoja na mafuta. Kwa hiyo utaona kwamba bei za mafuta zimepanda sana, lakini pia bei za baadhi ya bidhaa kama nafaka na mafuta ya kula pia zimepanda sana. Kwa hiyo kusababisha bei kwa ujumla katika nchi za Afrika na nchi zingine duniani kuongezeka sana.
Kuna makadirio kwamba uchumi barani Afrika unatarajiwa kushuka hadi kufikia asilimia 3.9. Ni machaguo yapi ambayo yanajitokeza kwa nchi kuweza kuchukua kando na kuongeza viwango vya riba?
Nchi zinaanza kuchukua hatua mbalimbali na hususan hili la viwango vya riba, inabidi nchi ziwe makini kidogo, kwa sababu mfumuko wa bei huu umesababishwa pamoja na kuongezeka kwa mzunguko wa fedha, lakini zipo sababu nyingi, hasa hizi za kupanda kwa gharama za mafuta. Naweza kusema ni mfumuko ambao unatokana na muundo wa uchumi za nchi za Afrika ambao unategemea bidhaa mbalimbali hasa hizi za mafuta na pamoja na bidhaa zingine kutoka nje. Kwa hiyo nadhani njia za kuchukua ni pamoja na kuangalia namna ya kupunguza gharama za nishati, kuingiza nishati mbadala, lakini pia kuhakikisha kwamba vyakula vinapatikana kwa wingi ili iweze kupunguza mfumuko ambao wa bei ambazo unaweza kutokana na uhaba wa chakula.
Tuelekee nchini Tanzania ambapo inatarajiwa kufanya sensa ya kitaifa Jumanne hii. Rais Samia Suluhu Hassan amesema zoezi hilo litasaidia serikali kupanga miradi yake ya maendeleo. Sensa ya mwisho ilifanyika mwaka 2012 na kulikuwa na watu milioni 43.6 nchini humo na wengine milioni 1.3 katika visiwa vya Zanzibar. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa mwaka huu idadi ya watu itafikia karibia milioni 60.
Ameitafuta ajira kwa zaidi ya miaka 4 baada ya kumaliza elimu ya chuo kikuu, huku akishuhudia misimu miwili ya zoezi la kuhesabu watu likifanyika. Stanley hana matumaini makubwa kuwa zoezi hili litamsaidia kutatua hatima yake ya ajira.
Zimeshapita sesa nyingi, nimeshuhudia kaka zetu, dada zetu wamemaliza vyuo lakini hawajapata kazi. Pia mimi mwenyewe nimeshuhudia sensa zaidi ya 2, 3, lakini sijaona chochote ambacho nimenufaika nacho na sensa, kwa sababu sijapata ajira ambao watu wanasema tutapata ajira.
Hofu kubwa kwa baadhi ya vijana kama hawa ni kivipi watapata fursa ya ajira angali Tanzania inaendelea kushuhudia ongezeko kubwa la watu, hasa vijana. Takwimu za sensa ya mwaka 2002, idadi ya watu Tanzania bara ilikuwa milioni 33,461,849. Mwaka 2012 idadi ikaongezeka na kuwa milioni 43,625,354. Shirika linahusika na idadi ya watu la Umoja wa Mataifa linakadiria ongezeko la watu ambao ni zaidi ya milioni 60.
Serikali haiwezi tu kukaa mezani ikapanga mipango ya maendeleo bila kuwa na takwimu sahihi za watu wapi wapo, wanawake wangapi, wanaume wangapi.
Serikali inasema sensa itakuwa na msaada mkubwa katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ambayo inalenga kuiwezesha Tanzania kufikia hadhi ya nchi zenye kipato cha kati. Kulingana na makadirio ya Benki ya Dunia, uchumi wa Tanzania unatarajiwa kuimarika kwa kati ya asilimia 4.5 na 5.5 kwa mwaka huu. Na kufanikisha hayo, nchi inahitajika kuwekeza katika kuimarisha vijana kwa kubuni nafasi zaidi za kazi na kuweka mazingira bora ya ujasiriamali.
Na iwapo ilikupita, Qatar imedai kuwakamata wafanyakazi 60 wa kigeni ambao waliandamana wakidai kukosa kulipwa mishahara yao ya miezi kadhaa. Haya yanajiri miezi mitatu tu kabla ya taifa hilo kuandaa michuano ya kandanda ya kombe la dunia. Taifa hilo hutegemea sana wafanyakazi kutoka nje nyinginezo na imedaiwa kukiuka kanuni za leba za kimataifa. Alafu kampuni ya Carrefour nchini Ufaransa imesema itasimamisha na kudhibiti bei katika bidhaa 100 katika maduka yake kama njia mojawapo ya kusaidia taifa hilo kukabiliana na mfumuko wa bei ambao unazidi kuongezeka. Na mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Kwa niaba ya kila mtu aliyefanikisha makala haya, nasema shukrani za dhati. Mimi ni Lynace Mwashigadi, kwaheri.